Mary, habari?
Mzuri.
Mimi unanijua?
Ah.
Naitwa nani?
Mike Sonko.
Oh. Pole.
Asante.
Mike Sonko ameweza kusurprise wagonjwa pale hospitali Kenyatta National Hospital. Wagonjwa wameweza kupata surprise ambayo hawakutarajia at all. Leo Mike Sonko ameenda kumtembelea Mary Claire, the lady ambaye alimwagiliwa acid na boyfriend wake. Wakati ameenda kumtembelea, wagonjwa wengine pia wamepata nafuu kutokana na uwepo wa Mary Claire katika hiyo hospitali. Kile ambacho kimeweza kufanyika kinaweza kikakustua ama sometimes kikakupa moyo, ama wengine wakasema kuna bahati nzuri ambayo imeweza kufanyika. Maana kuna cases nyingi ambazo Mike Sonko ameweza kuzipokea akiwa hospitali humu, mara wengine SHA haifanyi, mpaka akakutana na mwanamke mwingine ambaye bwana yake alimkata mkono. Imagine, hii dunia iko na vituko. Hapa sasa ndio inafika unaambiwa ukistaajabu ya Elvis Opiyo utashangaa ya mwingine aliyekata bibi yake mkono. Mambo imechemka, mambo imeharibika. Ninaendelea kukupasa kile ambacho kimeendelea, usiende mbali. Kile ambacho ninakuomba kwanza, subscribe kwenye hii YouTube channel ya Our Faith Media, maana hapa ndio unapata stori zote ambazo zina trend. Turudi kwa stori yetu. Mike Sonko kama kawaida mnamfahamu na mnamjua. Akisachukua case, akiamua kuifanyia kazi, ana make sure justice imeweza kupatikana. Kuna watu wengi nimeona wakisema justice for Mary Claire, wengine pia wakisema justice for Elvis Opiyo. Kama kawaida, huenda hujaelewa hii story imetokea wapi, ni nini ambacho kimeweza kufanyika. Wacha niweze kukubrifu kidogo ili niweze kukuambia Mike Sonko ameweza kufanya nini. Kuna huyu mwanamke ambaye anaitwa Claire, ni mwimbaji wa kwaya, na kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Elvis, naye pia ni mwimbaji wa kwaya. Hawa wote wakawa wamekutana, na kukutana kwao ni baada ya Claire amemaliza form 4. Claire hakupata pesa za kuweza kumchukua shuleni vizuri kwa sababu ya umasikini. Elvis akaingilia kati, akamwambia huna shida, I am here to help you, niko hapa kukusaidia. Ukumbuke Elvis Opiyo ni bwana ya mtu, lakini akaamua kufanya Claire kama side chick ili aweze kumsaidia. Mambo ikaendelea kama kawaida. Claire akaingia university, akasoma, akamaliza, akagraduate. Alipomaliza ndiye akamwambia Elvis Opiyo, asante kwa msaada, mimi sasa siwezi endelea na mahusiano haya. Wakati amepata kile ambacho alikuwa anakitaka. Elvis akakasirika, naye ndiye akachukulia sheria mkononi mwake, akachukua acid na akamumwagia Claire. In short, that is what has happened. Ndio maana unaona Claire sura yake imeharibika, yuko kitandani hospitalini. Kuna watu wengi ambao wameweza kusema justice for Claire kwa sababu wanaona Claire amedhulumiwa, amefanyiwa mambo maovu, amechomwa uso na acid, na huyu ambaye anamchoma is so called boyfriend wake. Na kuna wengine ambao wameweza kuangalia wakasema hapana, as a girl child, unapopokea pesa kutoka kwa mwanaume unasahau utakuja kulipia, ama unasema wacha mimi nipokee hiyo pesa, nitakurakura, nitatumia tumia, but at the end nitamruka huyu mwanaume. Ukisahau mwisho wa hiyo pesa inaweza ikaleta maafa, inaweza ikaleta mambo kama haya ambayo mnayaona. Shughuli ilikuwa ni hivyo na ikakuja kumweka Kilea kwa hospitali. Sasa Mike Sonko ameenda kumtembelea Kilea baada ya Elvis kuwa arrested na akaweza kuwekwa ndani. Kile ambacho ninakwambia, sitaki kukuelezea mengi, unaweza ukajiangalilia uone venye kumekuwa, yani hospitali imekuwa ni shangwe ndani ya hospitali, maana mpaka wale wagonjwa ambao walikuwa hospitalini wameweza kupokea kiasi cha pesa ambazo sitaweza kuwasaidia. Hebu angalia, sitaki kunena mengi, angalia mwenyewe.
Tuko na ile pesa ya kupea raia ya njiani, tutagawanya hii ndio kila mtu apate, ndio ununue matunda.
Sawa.
So ikiwa hivi ni serialized, 001 mpaka mwisho. So this is 10K. Utapatia huyu 5000.
Ndio.
Na ama iko serialized, acha tu nikate kwa 5 ndio msirushane. So unajua zingine wagonjwa wanarushananga. Sasa unaona hii hapo ni 1050 na hapa ni 1000 101.
Eh.
So hii ni 5000.
Sawa.
Ikusaidie, si ndio? Mahali.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Mami, hii ni 5000 eh? Ikusaidie mahali eh? Haya. Uko na ingine? Lete. Wacha niwachie kitu kidogo eh? Niwachie kitu kidogo iwasaidie. Hii ni ile pesa inatoka CBK eh? Iko serialized 1101. So nikienda kwa 50 50, that is 100 plus 50 mpaka ikuja 5. Hapo ni 5000 eh? So hii kuhesabu ni 5000 eh? Ikusaidie mahali. Hii ikusaidie pia eh? Tutashika bwana yako huyo. Hata yeye tutamkata.
Asante sana.
Mrembo, ngoja kusaidia na kitu kidogo eh? Hii ni 10,000 eh? 1201. So nikitaenda kwa 50, so kwa 50,
50. Hapo.
so 1201 to 1250.
25.
So hii ni 5000.
Asante.
Sawa. Mary, hiyo ingine nitapanga na brother yako eh?
Yes, sir. Okay.
Kana kitu kidogo hapa, si ndio?
Asante.
Ikusaidie, si ndio 5000 hiyo?
Asante sana.
Matunda nini nini? Haya. Tutakuja kuona tena eh?
Nibo chango.
Huwa tunaosha hizo dawa, anapopatiwa 4 hour itarudi. Might take time lakini itarudi.
Sasa nitashikana na ndugu yako utapata justice eh?
Thank you.
Tutakuwekea malawyers kwa cost yetu.
Asante.
Sawa? Huyo mtu anasema anafanya NSIS, ni kweli?
Eh, nafanya na yes.
Lakini hata kama ni NSIS hayuko above the law. Sawa?
I know.
Haja tuma na dinaji ya kuchome na acid. We will deal with him.
Thank you.
Sasa hata kama ni ng'ambo tutakupeleka, lakini tuko na confidence na hiyo hospitali.
Thank you.
Sawa? Haya. Okay. Haya.
Sawa, narudi.
Chakula nini nini, kila kitu kwa sawa.
Food ndio tulikuwa tunamnunulia,
Haya. Haya, nitamwachia your
Maybe fruits.
tutamnunulia later.
brother some money eh? Haya, haya. Haya.
Unaona Nzioka? Utaona Nzioka.
Tuone. Habari yenu? Kwa mzima? Poleni. Haya. Lakini sasa acha tusaidie wagonjwa wengine. Nurse, sinaweza salimia wagonjwa wengine pia. Because sisi ni wa kila mtu.
Yeah, you can talk to them.
Acha tusaidie hawa. Habari yako kwa mzima? Ulichomeka eh? Haya, sawa.
Huyu pia amekuwa hustled. Huyu.
Huyu pole, ulipigwa na nani?
So ujiseme.
Ili kesi yako ikoje?
Nilikatwa na mzee.
Bwana yako?
Said sana Narok.
Alikata na nini?
Sikuona kenye alinikata nayo juu mkono venye ilianguka tu, nilistukia tu mkono hakuna. I think ni panga
Mkono ilitoka yote. Na ako wapi?
Ajulikani alipo, alitoroka.
Uko na namba yake ya simu?
Niko nayo.
Hebu tupatie. Alichukua hizo details. Ni alikukatia wapi?
Narok.
Narok. Uliripoti kwa polisi?
Niliripoti.
Uko na OB number?
Sister yangu ndiye ako nayo juu nililetwa kama sikuwa najielewa.
Nisaidie na namba ya sister yako na yule alikukata na hiyo OB number. Itakusaidia.
Okay.
Chukua those details. Oh, Lucas, nimepigia Mugambi asikie. Wewe afadhali umeshika eh.
Chora namba yake pia Jojo. Sasa unasikiaje?
Naumwa. Naumwa sana.
Ilitoka chini kabisa mkono.
Eh.
Wa
Nimerudishwa.
Ilitoka.
Pole, pole sana. Sisi wanaume sisi tutakuwa na shida gani? Si kama iwak tunawacha tunaondokea.
Sasa kenye inanisumbua ni ile atashikwa na nikipona sasa unaona maisha itakuwa
Wewe nipatie tu OB namba, namba sister yako na namba yake. Basi. Uko na picha yake mahali?
Eh.
Hebu tusaidie.
Maybe nitoe Facebook picha yake.
Tupe namba.
Wacha tutoe images za suspect. Tutafanya kama yule Claire, tutaweka tu reward. Tuambie Wakenya 100,000. Kesho tutaambua pale yako.
Nikusaidia mko sawa?
Shukuru sana.
Eh, dasi msaidie.
Ini Mike Sonko ne?
Eh.
Oh.
Namba anaitwa nani sister yako?
Muona kwa TV.
Namba sister yako anaitwa nani?
Anaitwa Martin, andika 0741.
K7? 0741. Ah, picha iko wapi? Na hata huna net.
Anajitaji.